Wana ukuu wa Mwafrika, tunachojiuliza hiki Vladimir Putin alichokitengeneza kwani ni nini? Yaani naongelea hii Russian New Intermediate Range Hypersonic Multi Warhead Nuclear Ballistic Missiles Oreshnik, ambayo ndiyo imekuwa historia sasa ya dunia, ndiyo imekuwa habari ya dunia sasa hivi. Yaani ni nini hasa hiki alichokitengeneza? Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, tutajaribu kuangalia na kuchambua. Leo nataka nichambue kidogo kuhusiana na kombora la Oreshnik, ambalo kombora hili wataalamu wamekiri kuwa ni ngumu kuweza kulitrack, na walioongea sio Waurusi, kwa sababu wangeongea Waurusi tungesema hawa wanajipigia debe au wanajisifu, lakini ukweli walioongea ni Wamarekani wenyewe. Mfano, bwana mmoja anaitwa Theodoro ambaye ameongea, ni profesa huko katika chuo kimoja cha sayansi na teknolojia upande wa Marekani. Yeye amesema kwanza, kombora hili haliwezi kuwa tracked, na kombora hili haliwezi kuwa intercepted, na kombora hili haliwezi kuwa destroyed, yani kwa namna yoyote ile, ili kombora la Oreshnik. Maana hii ni hypersonic, ukumbuke, na spidi yake ni spidi ya hypersonic speed. Ndio maana ninakuuliza, tukaulizana hapa, kwani Putin hiki alichokitengeneza ni nini? Ni nini hasa? Yani mbona ameamua kudili na hawa jamaa kwa namna gani? Yani mpaka ametengeneza kitu kikubwa kwa namna hii. Hii ni kwa sababu ya walichokiongea, kwa sababu kumbuke hakuna mfumo wowote wa ulinzi unaoweza kuli intercept hili kombora. Na wamesema kuwa pia katika habari mimi iliyonishangaza, kuna ile anti-missiles maneuver ambayo yenyewe yani imewekewa, sorry, ili kombora la Oreshnik limewekewa anti-missiles maneuver, ambapo sasa unaweza ukapiga na ukipiga ili kombora na maana okay, bengine kuwa vile ukilifiatua ili kombora wanaweza adui naye akafiatua kombora la kuja kufanya nini, la kuja kuzuia au kuja kulipua ili kombora. Lakini hili limewekewa an anti-maneuver, anti-missiles maneuver ambalo sasa lenyewe pia linaweza likaharibu, yani lile kombora ambalo adui amepiga kuja kulimaliza hili lenyewe lina kitu kinajulikana kama an missiles anti-maneuver, an anti-missiles maneuver, yes. Kwa hiyo manake yani kwa namna yoyote ile huwezi ukalipiga ili kombora, huwezi ukaliharibu ili kombora kwa sababu lina mfumo huo wa kujilinda ili kombora. Lakini kitu cha ajabu zaidi tena ambacho Wamarekani wamekiri kuhusiana na ili kombora la Vladimir Putin ni kuhusu ule uwezo wa kutokuonekana na satellite. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo. Ni kuhusu uwezo wa kutokuonekana na satellite. Yaani wamesema kwa mfano likipigwa alafu satellite ikaona kiasi kwamba mpaka ikusanye data za kuwa ili kombora linaelekea wapi kwenda kupiga, tayari lenyewe litakuwa limeshafika kwenye target. Huyu ndiye Vladimir Putin. Ndio maana tunaona juzi alikaa akilisifia ili kombora akasema, yani kwa kweli ndio maana na mimi sasa ninaelewa, kwa sababu kwa sifa za kombora hili, the way ambavyo wamelitengeneza au lilivyotengenezwa, kimsingi ili kombora ni ngumu sana kuwa intercepted, ni ngumu sana kuwa destroyed, ni ngumu sana kuwa tracked, kwa maana kuwa hata Marekani mwenyewe hawezi akalitrack ili kombora. Hata Marekani mwenyewe hawezi akaliharibu ili kombora. Hata Marekani mwenyewe hawezi kuli-intercept hili kombora, kwa maana kuwa hakuna mfumo wa ulinzi ndani ya jeshi la Marekani ambao unaweza uka-intercept hili kombora la Oreshnik ambalo sasa ndio Vladimir Putin amekuja kulileta kwa namna hii. Tumekuwa tukiona Urusi ambavyo imekuwa ikitengeneza hata makombora ya nyuklia na kuweza kufanya uzinduzi naweza kusema au yes, kulaunch haya makombora au majaribio ya haya makombora. Tuliwahi kuona Sarmat 1, Sarmat 2 ambayo waliipa jina kama ni Satan 1, Satan 2 na makombora mengine pia kama Haswa, no, Haswa ni ya Korea. Kuna kombora lingine ambalo lilikuwa linajulikana walilipa jina la, kwa jina gani lile? Yes.
Okay, nitakumbuka hapa. Lakini sasa tumekuja kwenye hii Oreshnik kwa sababu Putin alichokiongea kuwa hii Oreshnik, kwanza watu waelewe na watu wajue kuwa hii Oreshnik sio nuclear, no, ila lina impact kubwa kama nuclear, kwa sababu nuclear ukumbuke zile ni kemikali ambazo zikipigwa zinaweza kudhuru watu. Na nakumbuka matokeo ya vita vya pili vya dunia baada ya Marekani kupiga kombora la nuclear ndani ya Hiroshima na Nagasaki. Haya mnayakumbuka vizuri. Sasa hii sio nuclear, tukumbuke. No, hii ni aina kama hiyo ya nuclear, ndio maana ni ICBM, ballistic Intercontinental Ballistic Missiles, ambayo inaweza ikapiga kutoka bara moja kwenda bara lingine, lakini kombora hili madhara yake pale litaleta impact kubwa, ni kama as if ni nuclear, lakini sio nuclear kwa ajili ya kudhuru watu, kwa sababu nuclear huwa inasambaa na kawaida ya kusambaa, ikipigwa hapa basi itasambaa na madhara yake ndo haya tunayaona mengine hata leo hii uko upande wa Japan, ambapo Japan basi iko namna hiyo. Kwa hiyo hili liko tofauti. Sasa ndo maana nikawa nauliza, je, hiki ni kitu gani ambacho Vladimir Putin amekuja nayo au ni nini ambayo Vladimir Putin ameweza kuitengeneza? Wanasema kwa mfano, tuseme Putin ame aim kuipiga Kiev na ili kombora la Oreshnik, hakuna kitu chochote kinaweza kika intercept. Manake kombora hili litaingia kwenye target, kwa sababu hata mifumo ya ulinzi haina uwezo wa kuzuia hili kombora. Aya, satellite zina kawaida au tuseme kuna kawaida ya hizi satellite kuwa satellite zina, yani unakuta zimelenga eneo moja. Mfano, zimelenga eneo moja ambalo wanajua kabisa hapa ndipo ambapo hawa watu wameweka haya makombora. Sasa wasema haya makombora yana uwezo wa kudanganya mpaka satellite, kudanganya mifumo ya ulinzi, na inaweza likapigwa alafu satellite ikaona kuwa hili kombora linaelekea mahali fulani, lakini ukweli linaenda kwingine. Kwa hiyo yani zikadiri, ndio maana nikakwambia yani ni ngumu. Wamekiri wao wenyewe, hii sio mimi nimekiri, ni Wamarekani wamekiri, ambao ndio tunawaamini, wanajeshi bora, wana mifumo bora ya ulinzi ya kuweza kuintercept haya makombora. Wao wenyewe wamekiri kuhusiana na hili kombora la Mrusi ambayo ni Oreshnik. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuliongea mwanzo tukasema Vladimir Putin ana mipango mikubwa, na mipango hii ambayo anayo ni ngumu sasa kuweza watu wengine kuweza kujua kuwa okay, Putin anachokiwaza hasa ni kitu gani anachokiwaza au ni mambo gani anayoyawaza. Kwa hiyo ndio maana sasa kama ameweza kutengeneza kombora ambalo sasa linawanyima usingizi Marekani, linawanyima usingizi Umoja wa Ulaya, linawanyima usingizi NATO, ili kombora la Oreshnik. Ndio maana juzi umeona wameenda kufanya vikao, wanakaa vikao kama wachawi, jamani tufanye nini au tuongee namna gani? Kwa sababu Vladimir Putin ni very strategic man ambaye mipango yake hata huwezi ukawaza kuwa anachokiwaza au anachokifikiria ni nini. Kwa sababu tunakumbuka mwanzo wakati vita hivi vinaanza kati ya Urusi na Ukraine, tunakumbuka vizuri sana kuwa Vladimir Putin alichokuwa amekifanya, alitoa zile silaha zilizokuwa zinatumika kwenye Umoja wa Kisoviet ule kule nyuma kule Umoja wa Kisoviet, mpaka watu wa magharibi wakaanza kusema Putin hana silaha, Putin ana masilaha ya kizamani, kwa hivi vita tutapigana. Ndio maana wakawa wanatoa sapoti kubwa sana kwa Volodymyr Zelensky, wasijue kuwa mwenzao anawasomea rada, wasijue kuwa mwenzao yuko anawaweka on target. Kwa hiyo ndio maana sasa ya mipango hii ya Vladimir Putin. Sasa hatujajua makombora mengine alionayo, maana hiyo tumeongelea tu ni Oreshnik. Hatujajua makombora mengine alionayo ni makombora ya namna gani. Ni vitu gani? Na usisahau pia vile vile ana nyuklia iko pale Urusi, lakini amewaambia watu tusiingie kwenye vita vya nyuklia, tutumie tu haya alafu ambayo hayataleta madhara kwa watu. Ndicho alichokiongea Vladimir Putin. Kwa hiyo Marekani mwenyewe amekiri kuwa ili kombora la Oreshnik ni ngumu kuwa tracked, uwezo ukalitrack, ni ngumu kuwa intercepted, uwezo ukali-intercept au uwezo ukalizuia na mifumo ya ulinzi, lakini ni ngumu pia vile vile kuwa destroyed, uwezo ukaliharibu. Lakini kitu kingine pia ni ngumu hata satellite kufuatilia, nikiamua kufuatilia ni ngumu pia vile vile. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo nikaona wanakuwa Mwafrika IBM Channel tuweze Kuyaangalia kwa sababu Putin amechangamka kweli kweli. Kwa sasa hivi habari ya mjini ni Oreshnik. Habari ya mjini sasa hivi ni hilo kombora ambalo tena lina sifa zote za ICBM na lina uwezo wa kubeba nyuklia, lakini yeye amesema nyuklia hapana, tusiingie huko kwa sababu tutauharibu ulimwengu. Nikumbuke kauli aliyowahi kuiongea Vladimir Putin, akasema tuna uwezo wa kuigeuza Ulaya yakawa ni makazi ya mbwa mwitu, ila hatutaki kuishi wenyewe, tunahitaji kuishi na watu. Hizi zilikuwa ni kauli za mtata Vladimir Putin. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika na IBM Channel kuendelea kunifuatilia hapa. Mwenyezi Mungu awabariki.